Kuna lawama nyingi sana kwa watu wengi ambao wamekuwa wakiibiwa kwenye mitandao. Wanasema ni namna gani wanaibiwa, wengine wamekuwa wakilalamika kuwa wanaibiwa na kampuni za mitandao zenyewe, lakini si kweli. Leo tumempata mtu ambaye ni moja ya waizi ambao wanatumia mitandao vibaya ama wanatumia usajili kama wanaact kama maajenti wa kampuni mbalimbali. Wanasema wanasajili line, wana renew line and all the stuff, mambo yanakuwa mengi, then hao ndo wanatumika kuibia pesa zako na vitu mbalimbali kwenye simu yako na taarifa zako za muhimu. Huyu hapa ni moja ya watu ambao wamekuwa wakiibia watu kupitia usajili. Hebu msikilize vizuri, then udondoshe komenti zako uniambie ni kitu gani umejifunza kutoka kwa huyu na uelimike. Habari hii inakuhusu wewe kabisa.
Kwenye simu yake unaanzia wapi?
Ah, naenda kwa mteja niko ni proper uniform ya Tigo au ya Voda.
Uniform gani kwa? Ehe.
Namwambia mimi ni wakala kutoka Tigo au Voda na tunakamilisha usajili kwa mara ya pili bure, au tunaunganisha line kuwa za chuo, line yako inakuwa ya chuo na kuunganishwa hizi huduma ni bure, hamna malipo yoyote.
Sawa.
Endapo akikubali, ananipa simu yake. Akishanipa ile simu yake, naifanya namsajilia, naifanya tu na minyaminya kivyovyote.
Wakati huo unachokifanya ni nini kiuhalisia?
Kiuhalisia sasa namlengesha, kuna sehemu naenda ili nampa kwanza taarifa, jaza hapa jina lako, jaza hapa tarehe yako kuzaliwa, mwezi na mwaka, ambazo ni taarifa ambazo hazipo. Akishajaza naenda kuna sehemu menu naenda ya RUWASA,
No, wakati huo ni uko kwenye app maalum au ni sehemu ya message kawaida?
sio maalum. Sehemu nyingine tu menu tofauti.
Unapiga namba ngapi unapata menu?
Unapiga nyota 152 nyota 00 reli ambayo inahusiana na mambo ya RUWASA, mambo ya ajira, mambo ya kulipia kama tokeni,
Sawa. Wapi?
Hiyo ni kampuni zote za simu au ni?
mtandao wowote isipokuwa Halotel.
Ehe, ukimpeleka pale kwenye uwanja unamwambia andika hivyo.
Nakuja namba 6 RUWASA, nakuja muunganisho mpya, inaniletea ingiza namba ya kumbukumbu. Kisha pale kumbukumbu namletea uwanja, namwambia andika namba yako ya siri mwenyewe, alafu usende, maana mimi siruhusiwi kuona. Kwa hiyo anaisendi, akishaisendi inamwambia utapokea taarifa ya muunganisho punde, namchukua, namwambia leta hiyo simu sasa. Akishaleta hiyo simu, message itarudi kuwa taarifa uliyoingiza sio sahihi, ambayo italeta ile namba ya siri. Ikishaleta namba ya siri nafuta message. Nikishafuta nimeshajua namba ya siri, naenda kwenye account. Naangalia balance.
Kwa sababu simu yake unayo.
Sababu simu yake ninayo. Huko namuuliza maswali ya kumzuga. Nikimuingiza vocha mara ngapi au
Wakati wewe kichwa inachanganya mambo mengine huko.
huko nachanganya mambo mengine huku niko busy na mara simuulize mambo ya Tigo Pesa.
Unaenda unacheki salio.
Nikamwambia.